Aje na adabu, hii mikoa ya watu. Kama wachezaji wakicheza 50%, wallahi nakwambia niko hapa. 50% niko nyumbani, 50% Yanga hatoki.
Pressure hii ya Yanga walioitia hapa Tabora haiwapi mchecheto kwa namna yoyote ile?
Mimi sina pressure na timu ya Yanga kwa sababu hata leo ukija kwenye takwimu nilimecheza away kwake nimempiga goli 3-1. Sasa nakuwa na pressure gani kaja pale? Cha msingi tu hizi timu zina na mafanzi wengi na machawa wengi kwenye klabu kama hizi kama unavyoona. Wingi wao usikutishe. Kwanza Yanga atakuwa aje na adabu. Unajua wanajidanganya, waje na adabu. Sasa leo mimi nawaambia kuna kitu kimoja. Leo kuna kifurushi kinaitwa surprise. Leo kuna jambo linaloitwa surprise ambalo hawatu waamini. Kama nilivyomfanyia surprise Chamazi, nitamfanyia surprise uwanja wa Hassan Mwinyi. Cha kwanza nimwambie Ally Kamwe bwana mdogo, aje na adabu. Hii mikoa ya watu na hii mikoa ina asili ya kila kitu. Cha msingi anakurupuka. Kama angekuwa yeye na timu bora angenifunga mimi Chamazi. Lakini timu yake bora iliishia Chamazi nikampiga goli 3. Leo mimi nimesajili na kipa bora na wachezaji bora. Mimi mechi hii nawaachia wachezaji. Kama wachezaji wakicheza 50%, wallahi nakwambia niko hapa. 50% niko nyumbani, 50% Yanga hatoki. Nilicheza 60% nikampiga 3, akumbatiwe. Nilicheza 60% nikampiga goli 3 Dar es Salaam, tena Chamazi.
Bunduki, watu wamechinja ng'ombe kwako, hii haikutishi?
Kakamia ndichi. Ng'ombe wanatoka, yani ng'ombe wanatoka Tabora wanapelekwa Dar es Salaam. Tena mbaya zetu tunawapelekea na takataka, tunawapelekea sijui mapumba ya makaranga, sijui tunaenda kumwaga kule takataka.
Kwanza naomba niwaambie TAKUKURU kama unanisikia, naomba Ally Kamwe akamate ujiwe, kwa sababu wanaposema kanunua ng'ombe milioni 60, sisi asifananishe bei ya Dar es Salaam na Tabora. Ng'ombe 200,000 unakula Tabora. Sasa unasema milioni 60 kwa ng'ombe gani? Ng'ombe wanne. Kama anaibia klabu yake kupitia Tabora, sisi sio walo wanyama, sisi sio watu wa Mtwara. Tuna ng'ombe, tuna maziwa, tuna mbuzi na bote be rahisi.
Tuna asali.
Unaposema milioni 60 awe na heshima. Tabora hakuna ng'ombe milioni 60.
Jana msemaji wenu alisema leo Yanga watataja rangi ya asali, pengine haya maneno yanaweza yakatimia.
Ni kweli.
Yanatimia. Na nimesema nikiwa kifua mbele na ninaamini klabu yangu. Kwa sababu sisi tunasema hivi, wachezaji watacheza 50% kama tulivyosema. Benchi la ufundi 20%. Maana tukisema tukiwekea 50 Yanga tutawaua kabisa. Sio wamekuja kwa mafungu mafungu, wataondoka kwa mmoja mmoja. Na wengine tutawakatia tiketi sisi. Kwa sababu Tabora ni mji wa wakarimu.
Na waonea huruma. Na waonea huruma.
Iko hivi, sisi washabiki tutafanya kazi yetu kwa ufasaha, tutashangilia timu yetu, si hatuangalii wingi wa kenge. Sisi hatuangalii wingi wa kenge. Sisi kama washabiki, sisi Tabora United tuko hivi. Kama tuliwafunga tukija tulienda Dar es Salaam washabiki 8.
Wanani?
Washabiki 8 tukawafunga Yanga wakiwa maelfu. Itakuwa leo hapa. Sisi hapa tunaamini 90% hawa wote mamluki.
Hapo usihangaike na kenge lovaa nguo za njano. Hapa wapo kwetu.
Yaani hawa ni kenge waliovaa nguo za njano.
Hapa ni kwetu.
Hapa ni nyumbani.
Watu 8 tulipata goli 3. Yuko nyumbani.
Watu 8 sasa. Leo tupo wangapi?
Alafu leo waambie wana Yanga kuna surprise. Leo mimi hii mechi nawachia surprise. Hata ile milioni 60 kuna surprise. 60% nitafute hapa. Yanga atoke.
Pressure ya mchezo imekuwa ni kubwa sana nje.
Pressure wanaleta wao.
Pressure wanayo wao.
Wanaleta wao.
Kwani hebu ndugu mtangazaji, naomba nikuulize swali.
Kelele nyingi.
Wana kauli yao moja sana, tunakuja kulipa kisasi. Kwa sisi tuliwafanyaje?
Tuwafanye nini? Kisasi kipi?
Sisi tuliwafanyaje?
Kisasi ni haki na lazima kilipwe.
Sasa hicho kuhusu kulipa kisasi tuliwafanyaje? Yaani tunaomba tuwathibitishe kwamba mlitufunga.
Alishindiwa kwake.
Unaelewa? Kwamba waseme hivi, mlitufunga.
Wasimumunye maneno.
Kwamba tunalipiza kisasi nini?
Wanyoshe. Tulio
Naomba uniitie mwananga huyu hapa, huyu hapa. Njoo, njoo, njoo. Muulize kisasi cha nini?
Nyie wana Yanga mnasema mmekuja Tabora kulipa kisasi. Pengine ni kisasi cha nini?
Sio kisasi. Sisi Yanga tulipi kisasi. Sawa. Ukija kuangalia Yanga, hata hawa Tabora ambao wanajivuna kama leo wanaifunga Yanga, hawana uhakika. Ukija kuwauliza hawana uhakika.
Hana jibu, hebu mhoji na huyu. Mhoji na huyu kisasi cha nini?
Hilo. Hawana uhakika, wanaongea tu kwa sababu ni mashabiki.
Kisasi
Hawa sio Tabora. Hawa ni Simba waliochangamka, ni Tabora waliochangamka, lakini Simba. Sawa, wasijifiche nyuma ya nini ya Tabora.
unataka nini tena?
Hawa ni Simba, tunawajua.
Ni wale nimebakia kwako.
kaka,
Wenzao wako Misri, watoke waende Misri kama wataki.
Umeona vitambulisho vya sisi washabiki wa Tabora United?
Sasa ukituambia sisi ni Simba, sisi tunaweza tukamwitia TAKUKURU kwa sababu anatupandikiza.
Wewe kitambulisho chako cha kuwa mwana Yanga ni kipi?
Hichi hapa kwa nini nini?
Achana na jezi, kadi ya
Hii ni nini baba?
Kitambulisho hana.
Blaza, eti hii ni nini? Eti wewe hapo hujui kusoma?
Kitambulisho sisi tunaonyesha ushahidi. Sisi ni Tabora United.
Bro, wewe hujui kusoma hapa ni nini?
Umeona? Je, huyu ni nani?
Wewe hapa ni nini?
Mwana Yanga.
Blaza, hawa wamepaniki. Unaona?
Eh bwana.
Hawana jipya.
Je, mimi naomba turudi pale pale.
Juzi sikia blaza, juzi hapo kwa Alikamwe tumekula sawa. Amesema bajeti ya mkoa milioni 60 ambayo nawekea wale watu sawa. Ila sisi Alikamwe hilo milioni 60 imepitiliza. Ng'ombe 20 sawa.
Eh bwana mtangazaji, jambo ni moja.
Ukipiga kwa laki mbili mbili sasa na shilingi ngapi?
Yanga watakuwa na maneno marefu kama mshona kanzu. Muulize huyu kisasi cha nini? Yaani sababu ya kisasi.
kaka. Yanga wanasema kisasi ni haki.
Mfano naomba nikuulize swali. Yaani kwamba hivi mimi nitasema hivi nitakulipa deni kwa sababu ulifanyaje? Waniambia hawa kisasi cha nini?
Nisikilize sasa, ni hivi, huyu anazungumza sawa, sisi tulijidondosha. Kwa sababu tulijidondosha, wameongea vya kutosha, tumewasikia.
Kisasi cha nini?
Kinachofanyika leo ni ukatili wa mpira tunakuja kuufanya sisi leo, tunawafanyia ukatili, yaani pamoja na kwa nisikilize, sisi tunaenda kwa, yani leo tunaenda kuwadhalilisha.
Mtangazaji, naomba ukuulize swali. Kisasi cha nini?
So vinajifanya nyuki, sisi tunakuja na moshi tu.
Hawa ni inzi tu waliochangamka.
Nyuki dawa yao ni moshi.
Hawa ni inzi waliochangamka, hakuna
Ndugu mtangazaji,
Lengo
nyuki hapo.
usipoteze
letu sisi,
Leo nyuki anakumbatiwa.
muda. Unajua ndio maana kwa wenzetu wa Kenya wanasema Watanzania tuna mambo mengi.
Lengo letu sisi ni kuchukua asali. Na kwa sababu lengo ni asali, dawa yake tumekuja na nyuki.
Umeelewa? Tuongee kwa kusikilizana. Iko hivi, wanasemaga Watanzania tuna mambo mengi. Mtu unamuuliza swali jepesi, wewe unakuja kulipiza kisasi cha nini? Je, nilikupiga au nilikufanyaje? Ji bwana, kwa sababu ulinipiga ndio nakuja kulipiza kisasi.
Ndio maana nikasema tulijidondosha.
Ukisema ulijidondosha, kuna mtu kwenye ligi kuu kwanza watambue timu zote ziko sawa.
Sisi tulijidondosha kama wakubwa, tulijidondosha. Sasa tunasimama, sio kwenye kipindi hiki tunapohitaji ubingwa.
Umeelewa? Ukisema eti Yanga alijidondosha, tuseme Yanga anajidondoshaje?
I say bro, hatuna msamaha.
Yaani swala la kufungwa unasema umejidondosha, tumekufunga goli hilo. Lakini tumemfunga goli tatu. Tunasema hivi tulimpa usafiri wa bajaji.
Sawa.
Kwa hapa Tabora kuna sehemu moja kunaitwa Ipuli, huko zinaenda sana bajaji. Ndio tuliwapa Yanga. Yanga aseme hivi, kwa sababu ulinifunga nakuja kujipapatua, labda nitafute draw. Labda. Umeelewa?
Hawa watu
Labda utafute nini? Draw. Kwa sababu mimi nakwambia hivi, pale golini sina kipa na jini.
hawa watu la kusumbua akili Tabora wapi? Mimi nakubali wale Tabora ila mwisho wa siku tutakachowakuta sisi tunawasha moto, nyuki na mzinga wake, sisi tunachoma moto.
Chini anakwenda, juu anasafiri. Katikati usiniulize. Yanga hana wachezaji. Umeelewa? Yaani iko hivi, Yanga kama Yanga, Yanga timu ya vipindi ni kama homa za usiku.
Akisema hivyo
Mara umeugua, mchana unaamka uko mzima.
Sema nini? Bunduki umetisha sana.
Asante sana. Karibu Tabora.
Wewe kama mwananchi sasa tuzungumze kwa upande wenu.
Ndio.
Ukiachilia mbali mashabiki wa Tabora United wanaoamini wanapata matokeo, Yanga Afrika wamekuja kutia pressure hapa Tabora. Pengine hii uimara na ukimya wa Tabora hauwatishi kwa namna yoyote ile kama mashabiki?
Blaza, sikia nikwambie kitu kimoja sawa. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, anza kwanza kwa golikipa sawa. Mmoja mmoja linganisha wa Tabora na Yanga mpaka namba 11. Alafu niambie hawa Tabora wao ujasiri wa kubishana sisi wanaotolea wapi? Sijui unanielewa?
Katika ubora ulionao na wachezaji ulionao ndio hao hao ulipoteza kwa mabao matatu.
Ndio.
Pengine leo unaaminisha vipi kwamba wachezaji wale hawawezi kufungwa tena?
Hapana, sio kweli. Blaza, kama unakumbuka kitu kilichokuwa kwenye Yanga kipindi kile tunapoteza zile goli tatu mpaka tunakuja kufanya mabadiliko ya benchi la ufundi. Hiyo yote Yanga ilikuwa kwenye nini? Kama muda wa mapito. Sawa.
Kiblaza, tulikuwa kwenye taaruki
Ila sasa hivi niambie, tangia huyo Tabora amemfunga Yanga, amemfunga nani goli tatu tena? Huyo Tabora anayejivunia sasa hivi kama anampiga Yanga. Nani kampiga nani tena goli tatu?
Yanga sasa hivi tunahitaji ubingwa, hatuangalii kenge yoyote,
Sawa. Yanga sasa hivi sio kubishana na Tabora. Hawa sawa. Hebu wajilinganishe kwamba nani mfano wao wasijilinganishe kwanza na Yanga, sawa.
na kuhakikishia huende dakika 90 leo wasionekane uwanjani kama wenzao, wakakimbia.
Wanaweza asije yule Mwagala sawa.
Wameshajua hasira za Yanga zilivyo.
Yule Mwagala yeye ana
Tunaogopa sisi tuseme maneno magumu, wasije wakaacha kuleta timu hawa.
hiyo kweli
Watakimbia kama wengine wale, na kuhakikishia tukisema sisi na tunaomba kabisa timu itulie, ila tunachowaomba Tabora watuletee timu uwanjani.
kama wenzao. Lazima wale Pira linarudi tena gusa achia twende kwao.
Sisi tutawashukuru kama watatuletea timu yao uwanjani. Tofauti na hivyo wasikimbie.
Timu ifike uwanjani. Twende kwao.
Kwa hiyo leo mnagusa, mnaachia, mnaenda kwao.
Tunagusa, tunaachia, tunafuata ubingwa.
Pengine wao wakigusa wakaachia wakaenda kwenu itakuwaje hii?
Sasa nyuki ni mdudu mdogo sana, akiguswa hata na tone la petroli au la mafuta ya taa anakauka mazima. Hawa leo tunawakausha hapa hapa kwao. Hamta na nikwambie hivi, sisi tulikuwa tumeenda kushangaa maua. Sasa katika maua yale ndio yanaanza kuchanua, viumbe vingi vinakuja. Sawa, nisikilize. Nyuki zikaja, sawa, nyuki zikaja tukiwa na watoto, sawa, wakagusa ua, kanyuki kaka fanyaje? Tumeshajua uhatari wao.